Anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii, baada ya maisha aliyoishi Nabii Allahi Yusuf ndani ya nyumba ya Azizu Misra, mambo yakabadilika, akaingia katika mtihani mwingine wa tatu, mtihani ambao ulikuwa mkubwa zaidi tunaweza tukasema kuliko hata ile miwili iliyokwisha kutangulia. Shekhe wetu mufassiri Shekhe Muhammad Sabuni rahmatullahi alayhi anasema, lamma dhakara taala, alipotaja Mwenyezi Mungu mtukufu ma akrama bihi Yusufa, zile neema alizomkirimu kwazo Nabii Allahi Yusufu, min aliqamati fil qasri maa azizi Misra, kutokana na ukaazi wa Bwana Yusufu alayhi salam katika nyumba tukufu kabisa ya Azizu Misra. Dhakara huna, anatusimulia hapa Allah mtukufu ma taarradha lahu alayhi salam, yale yaliyojitokeza kwa Nabii Allahi Yusuf min anwa'il fitnati, kutokana na aina mbalimbali za fitna na mitihani, wal ighwai min zawjati alazizi, na zile tomezo, chocheo, kampeni zilizotoka kwa mke wa Azizu Misra. Waswama min azizi Misra, kutoka kwa mfalme au azizi Misra, na namna yule mama alivyokuwa ameshadidia na kushikilia juu ya mtihani ambao alikuwa anataka kumtihani Nabii Allahi Yusuf. Ndiyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema warawadatuhu, akapigwa kampeni Nabii Allahi Yusuf, akabembelezwa Nabii Allahi Yusuf, akashawishiwa Nabii Allahi Yusuf, allati, na yule mama ambaye huwa yeye Yusufu fi baitiha, yumo nyumbani mwa mama huyu, an nafsihi, mama akampiga kampeni, akamhitaji Yusufu dhati yake Yusufu mwenyewe. Na katika kampeni zake waghallaqatil abwaba, akaifunga milango, ufungaji ulio madhubuti, ili Yusufu asije akapata nafasi ya kutoka. Waqalat, alipokwisha kulikamilisha hilo, mama akamwambia Yusufu, haitalak, njoo na kuhitaji na kutamani, nitekelezee mahitaji yangu. Qalat, mama anasema haitalak, njoo Yusuf. Qala, Yusufu anamjibu mama yake, maadha Allah, nataka hifadhi kwa Allah, nataka ulinzi kwa Allah, namuomba Mungu anihifadhi, namuomba Mungu anikinge, namuomba Mungu aninusuru na hilo ambalo mama umelipiga kampeni ili mimi nilitekeleze. Moja ya sababu ambazo Yusufu anasema namuomba Mola aweze kunihifadhi na hilo, anasema innahu lianna zaujaki, kwa sababu mumeo Rabbi, mimi ni bwana wangu mlezi, mimi ni bwana wangu anayenihudumia, mimi ni bwana wangu anayenishughulikia na kunitunza. Ahsana mathuaya, ameyafanya vizuri makazi yangu kwake. Vipi mimi nirudi nije kufanya ujinga huo ambao wewe unataka niufanye? Innahu, kwa sababu La yuflihu dhalimun, siku zote madhalimu hawafanikiwi. Hata kama utawaona katika sura ya kimacho madogo kwamba madhalimu wamefanikiwa, lakini uhalisia na ukweli madhalimu hawafanikiwi, hawafanikiwi na hatofanikiwa dhalimu yoyote. Warawadatuhu, neno murawada katika Kiswahili cha kawaida kulitafsiri ni matusi. Warawadatuhu, mama alimchombeza Yusufu, mama alimpiga kampeni Yusufu, mama alifanya kila aliloweza ili apate kuhakikisha haja yake inakamilika kwa Yusuf. Ndiyo neno warawadatuhu, mama alimfanyia murawada Nabii Allahi Yusuf, allati, mama ambaye huwa fi baitiha, Yusuf yumo ndani ya nyumba ya huyu mama. An nafsihi, mama hakutaka shati la Yusuf, mama hakutaka suruali ya Yusuf. An nafsihi, alimtaka Yusufu dhati yake. Tumefahamiana? Anasema mfasiri, hadhihi hiya almihnatu thalitha, huu ni mtihani wa tatu kwa Yusufu, baada mihnati ljubbi, baada ya mtihani wa kwenda kutupwa kisimani, walistirqaqi, na ule mtihani wa kufanya mtumwa na kuuzwa na kununuliwa, walmurawadatu, na hili neno murawada maana yake nini? Atalabu birifqin walinin, kumtaka mtu kwa upole, kwa ulaini, kumbembeleza. Wanaume wote wanajua neno maana ya murawada. Kwa hivyo ilibadilika tu baada aghalabia hutoka kwa wanaume, hapa lilitoka kwa mama huyu kuelekezewa Nabii Allahi Yusuf alayhi salam. Kwa hivyo almurawadatu atalabu birifqin walinin, ni kumtaka mtu unayemhitaji kwa upole na kwa ulaini, kama yafalu almukhadi'u bikalamihi almasul, kama vile anavyofanya mtu yoyote mdanganyifu kwa maneno yake yaliyo matamu kama asali, akamrambisha mtu hatimaye akayaramba yale maneno, hata akiwa katika jumba la ghorofa akashushwa kwa maneno. Na kuna watu wanajua kuzungumza, wakianza kuomba utafikiri wanadai kodi ya maendeleo. Mmefahamu? Na huo ukumbi unaojengwa nyuma ndo wa magoma hayo, eh? La ilaha illa Allah. Tayib. Walmurawadatu at-talabu birifqin walinin kama yaf'alu al-mukhadi'u bikalamihi al-ma'sul. Al-maana, maana ya aya inavyokusudia, talabat mraatul azizi, alitaka mke wa Azizu Misra, allati kana Yusufu fi baitiha, ambaye mama ambaye Yusuf alikuwa anaishi nyumbani mwa mama huyu. Minhu, alimtaka Yusuf an yudajiaha, yani amlalishe. Alitaka jambo hili mama kwa kijana wake ambaye anayemlea. Wadaatuhu, Akamwita kijana wake birifqin walinin an yuwaqi'aha, tafadhali Yusufu, nikidhie mahitaji yangu, usiniogope Yusufu, nimejiandaa kwa ajili yako. Na bila shaka wakati huu amefunga milango saba inavyosemwa ndani ya nyumba yake. Huko aliko akawa Yusufu hata akitaka msaada asingeliweza kutoka namna alivyoandaliwa mazingira magumu. Kwa hivyo mama sasa akawa anafanya anayoyafanya, wa ghallaqatil abwabu, ili hali wakati huo milango akiwa ameshafunga. Sawa. Ghallaqatil abwabu ni fi'lu madhi, abwaba Ghallaqatil abwaba, neno ghallaqat maana yake ni fi'lu madhi, anayafanya haya wakati tayari amehakikisha milango imeshafungwa yote. Ghallaqatil abwaba, al abwaba ni jamu, kwa maana haukuwa mlango mmoja. Wanasema baadhi ya wanawazuoni ilikuwa milango saba. Na neno ghallaka, hichi kitendo chenyewe cha ghallaka, uzani wake nao tofauti na ghalaka, maana yake alifunga kweli kweli milango, haikuwa maskhara. Mama alishindwa kujizuia kwa mtoto wake. Tumefahamiana? Ay ghallaqati abwaba albuyuti, alifunga milango ya nyumba, alaiha, kujifungia yeye mwenyewe, wa ala Yusufa, kadhalika na Yusufu alayhi salam, wa ahkamati ighlaqaha, na aliifunga kweli kweli, aliifunga vizuri. Qala al-Qurtubi, Imamu al-Qurtubi katika sherhe ya aya hii anasema kanat sab'ata abwabin, ilikuwa milango saba. Ghallaqatha, alikuwa ameifunga. Thumma da'atuhu ila nafsiha, kisha mama akamwita Yusufu, njoo unikidhie mahitaji yangu. Subhanallah, mama ameshindwa uvumilivu. Waqalat haitalak, akamwambia kijana wake njoo. Haitalak, njoo, kwa maana halumma, njoo Yusuf. Wa asri, fanya haraka, ila alfirashi, njoo katika kitanda. Falaisa thammata ma yuhsha, hapana cha kuogopa hapa, jinafasi, kuwa huru, niko mimi tu na wewe Yusufu, usiogope. Qala fil bahari almuhiti, mwana wazuoni katika baharul muhiti anasema amaratuhu, alimuamrisha Yusufu bi an yusria ilaiha, kufanya haraka kwenda kwa mama Zulekha. Qal, ndipo aliposema Nabii Allahi Yusuf, maadha Allah, nataka hifadhi kwa Mwenyezi Mungu, na kuomba Mwenyezi Mungu ni hifadhi, na kuomba Mwenyezi Mungu nilinde, na kuomba Mwenyezi Mungu ninusuru. Maadha Allah, ai iyadhan billahi, najilinda kwa Mwenyezi Mungu, min fi'li sui, nisije nikafanya tendo baya, najilinda kwa Mwenyezi Mungu. Watu wema wote hukimbilia huko. Mama Maryam alipojiliwa na Jibril alikuja katika sura ya kibinadamu. Alipokuja akasema Maryam, inni a'udhu min billahi minka in kunta taqiya, mimi nataka hifadhi kwa Allah Kama wewe ni mcha Mungu utajua kwamba mimi nimetaka hifadhi mahala gani. Tunakwenda pamoja. Waghallaqatil abwaba, mama alifunga milango. Wakalati, akasema haitalaka, njoo Yusufu nakuhitaji. Qala, Yusufu anajibu maadha Allah, nataka hifadhi kwa Mwenyezi Mungu, anilinde Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nisije nikafanya tendo hilo baya. Ay iyadhan billahi min fi'li su'i. Qala Abu Suudi wa hadha isharatun, maneno haya ni ishara ila annahu, kwamba yeye Yusufu munkirun hailun, yeye jambo hili alilichukia, jambo hili ni kubwa, ni baya. Yajibu, ni lazima, an yuadha billahi taala, jambo kama hili mtu atakehifadhi kwa Allah, lilkhalasi fihi au minhu, ili mtu aweze kuokoka na jambo hili. Tafsiri inasema wa hadha isharatun ila annahu munkarun, tusome hivyo kwamba jambo hili la zinaa ni jambo baya, hailun, tena ni jambo kubwa. Yajibu an yuadha billahi taala lilkhalasi minhu, ni wajibu mtu kutaka ulinzi kwa Allah ili aweze kuokoka na jambo hili. Zinaa ni jambo baya na inakuwa mbaya zaidi inapofanywa na watu wema, lakini sio tu hivyo, inakuwa mbaya zaidi inapofanywa mtu na yule mtu wa karibu yake. Hata Mtume alipoulizwa na Ibni Mas'udi, ayu dhambil akbar, dhambi gani ya Rasulallah iliyo kubwa kuliko zote? Mtume akasema antajala lillahi nidda, dhambi kubwa kuliko zote ni kumjaalia Mungu kuwa na washirika. Hiyo ndiyo dhambi nambari moja, ndiyo dhambi ambayo mtu akifanayo ni haramu kuingia katika rehma za Allah na kupata pepo zake, dhambi ya kumshirikisha Allah. Lakini jambo la pili katika madhambi makubwa, alipoulizwa Ibni Abbasi alisema antaktula waladaka, suala zima la kumuua mtoto wako, khashiyata an yaakula maaka, kwa kuogopea maisha magumu, hali mbaya, mtoto huyu akizaliwa maisha yatakuja kubana zaidi, kwa kuwa tushakuwa na watoto wanne, huyu nenda ukamtoe, hali ya kuwa mtoto yule ameshapuliziwa roho na kadhalika. Kumuua mtoto wako kwa kuogopea kuja kula naye, kwa maana patazidi majukumu ya kuongeza kilo. Jambo la tatu ambalo ni katika madhambi makubwa, Mtume anasema antuzania bihalila tijarika, zinaa ni katika akbarul kabair, lakini kuzini na mke wa jirani yako ni katika akbaru ya akbarul kabair. Kufanya zinaa na mke wa jirani yako imezidi ukubwa wake katika hiyo zinaa. Tunakwenda pamoja. Qala Yusufu alayhi salam, anajibu ombi la mama yake mlezi, anasema maadha Allah, mimi nataka hifadhi kwa Allah, namuomba Mwenyezi Mungu aninusuru na hilo ambalo wewe mama umekusudia, najilinda kwa Mwenyezi Mungu.
Innahu rabbi, mumeo wewe mimi ni bwana wangu. Neno rabbi sio kila mahala linatumika kukusudiwa Allah. Rabbi ni bwana. Kwa hivyo rabbi, mumeo ni bwana wangu, ni mlezi wangu. Rabbi ahsana mathwaya, makazi yangu hapa hakunifanya kama mimi mgeni, kama mimi kaninunua, ameniweka katika maisha ya kuwa mimi ni mtoto wake. Tulizungumza katika darasa lililopita, Firauni alipomuokota Musa au familia ya Firauni ilipomuokota Musa, Mama Asia ndiyo aliyesema usimuue huyu, asa annattakhidhahu walada, matarajio tutakuja kumfanya mtoto, mimi na wewe hatujapatapo mtoto. Kwa hivyo makazi ya Musa nyumbani kwa Firauni kwa sehemu kubwa yalitokana na Mama Asia. Lakini Nabii Allahi Yusufu maisha yake kwa Mama Zulekha yalitokana na Azizu Misra, na sio mama mwenyewe ambaye anaishi Yusufu ndani yake. Kule Firauni ndiyo aliyopelekea Musa mdomo wake ukapata ulemavu, lakini huku Mama Zulekha ndiyo aliyopelekea Yusuf kwenda kukaa jela hali ya kuwa yeye ni madhuluma. Umefahamu eh? Tuko pamoja? Qala ma'adha Allah innahu rabbi. Hiyo inna kama kwamba ni lamu taalili, maana yake anakusudia kutusomesha liannahu, kwa sababu huyo mumeo rabbi, huyo mimi bwana wangu, kwa hivyo siwezi kumfanyia mabaya. Ahsana mathwaya, hii ni kibinadamu eh? Kibinadamu, mtu aliyekufanyia mazuri na wewe umlipe, sawa eh? Tayib, anaelekeza hivyo liannahu rabbi ahsana mathwaya, ai inna zaujaka huwa sayyidil azizi, yeye ni bwana wangu mtukufu, bwana wangu mpenzi. Sayyidil azizi, yeye ni bwana wangu mpenzi. Akramani, amenipa heshima. Wa ahsana, amefanya vizuri. Taahudi, ushughulikiaji wangu wa kunishughulikia. Fakaifa usiu ilaihi, vipi mimi nimfanyie mabaya. Bilkhianati fi haramihi, kwa kumfanyia khiana katika haramu yake, heshima yake, mkewe, alafu mimi nimvunjie heshima. Hilo ni jambo lisiloingia akilini. Maneno haya anayarikodi Mwenyezi Mungu Subhana kutoka kwa mja wake Yusuf alayhi salam, akiyaelekeza maneno haya yawe ndiyo maneno ya muumini yoyote aliyefanyiwa ihsani na mtu yoyote, alisilipize ubaya kwa ihsani aliyofanyiwa. Tunafahamiana? Tayib, innahu, hiyo ni illa ya pili. Liannahu, kwa sababu ninavyofahamu mimi, la yuflihu dhalimuna, madhalim siku zote hawafanikiwi. Madhalim siku zote hawafanikiwi, hata kama wao wenyewe madhalim wanaweza wakajihisi wamefanikiwa. Labda mwizi kenda kuiba kafanikiwa kuiba alichoiba, labda mtu kanyang'anya cha mtu akahisi amefanikiwa kwa kuwa kiko mikononi mwake, lakini kiuhalisia na uhakika, maadamu hicho kitu alichonacho amekidhulumu, Iwe amepata cheo kwa dhulma, iwe amepata madaraka kwa dhulma, iwe amepata mali kwa dhulma, na mali kama hizo ambazo zinatokana na cheo cha dhulma, zinazotokana na madaraka ya dhulma, zinazotokana na utajiri wa dhulma, pesa kama hizo hazihiji, pesa kama hizo hazitoi sadaka, pesa kama hizo hazijengi msikiti. Hata kama mtu atajenga msikiti mzima, sisi tutaswalia, lakini mbele za Mwenyezi Mungu yeye habaa manthura, kwa sababu pesa zinatokana na uchumi wa haramu, hawezi kuzitakatisha kwa kujenga msikiti. Tuko pamoja? Angalia pesa zako unazichumaje, angalia pesa zako unazitumiaje, angalia madaraka yako umefikaje, angalia kupata utajiri wako umeupataje. Sio kila utajiri utakupa kheri, sio kila cheo kitakupa kheri, sio kila madaraka yatakupa kheri. Badala yake zinaweza ikawa madaraka ulionayo, cheo ulichonao, utajiri ulionao, ndiyo ikawa barabara yako rasmi ya kukupeleka katika moto wa Jahannam. Nenda ukajiulize tena, cheo ninachopatia mshahara ni haki yangu? Nenda ukajiulize tena, napanda gari la milioni 200, gari hili mimi ni halali kulipanda? Sema ukajiulize tena, hii nafasi niliyonayo, hii nafasi ni halali yangu mimi kufika hapa? Kinyume na hivyo, ndugu yangu wewe, annaru aula ilaika, moto ni bora kwako, eh? Tunafahamiana. Qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya, amenifanyia mazuri makazi yangu. Innahu la yuhibbu dhalimin, Allah hawapendi, la yuflihu adh-dhalimun, wale madhalim hawafanikiwi. Ai la yadhfaru adh-dhalimuna bimatalibihim, hawafanikiwi madhalim kwa yale matakwa yao. Wa minhum alkhainuna, miongoni mwa hao madhalim ni watu makhiana. Almujazuna alihsana bisui, makhain ni wale wanaolipa wema waliofanyiwa wao wakawa wanalipa ubaya, hao ni watu wabaya. Sawa eh? Makhaini hao, mtu kakufanyia wema alafu wewe unakwenda kumlipa mabaya, hiyo ni khiana. Tayib, tunasomeshwa hivi na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kwamba tunakisoma kisa cha Nabii Allahi Yusuf, lakini anachokusudia kutusomesha sisi Allah Tabaraka wa Taala, haya ndiyo yawe maisha yetu. Sawa? Tayib. Thumma akhbara taala, kisha Mwenyezi Mungu mtukufu anaeleza, anatoa habari. Akhbara taala anna mraata al-azizi, kwamba huyu mke wa muheshimiwa jawalati, alifanya kila aliloweza, iqaahu, kumlazimisha Yusufu kulifanya lile analolitaka, fi shirakiha, katika kushirikiana naye. Watawassalati ilaihi, mama alifanya wasila mbalimbali za kumfikia Yusufu, bikulli wasailil ighrai, njia zote za kumtomeza mwanamume ili awe tayari kulitekeleza jambo. Tunasoma hapa maneno ya Mwenyezi Mungu, maneno ambayo yanastahiki kufanya heshima Lakini unamjua mwanamke anapokuwa amejiandaa, anapojiandaa kwa mpenzi wake, anakuwa na uchombezi wa kiasi gani. Hawi kama moja iliyo moja, huwa ana vituko vya kila namna. Vituko hivyo ndivyo alivyofanyiwa Yusuf wakati milango imefungwa. Umeelewa? Tayib, Mwenyezi Mungu anatufahamisha anna mraata al-aziza, kwamba mwanamke wa muheshimiwa, jawalat, alifanya kila aliloweza, iqaahu, kumzamisha Yusufu, fi shirakiha, katika kushirikiana naye katika jambo hili. Watawassalat, akafanya wasila na njia, ilaihi, ya kumfikia Yusuf, bikulli wasaili lighrai, kwa vikorombwezo vyote, kwa vitamanisho vyote, kwa vichocheo vyote, ili Yusuf aende akatekeleze takwa la mama huyu. Walaula anna Allaha jalla wa ala hafidhahu, lau kama si Mungu kumhifadhi Yusufu min kaidiha, kutokana na vitimbi vya huyu mama, la halaka, Yusufu angelikuwa hana njia. Mipango ya akina mama migumu, akikukusudia shekhe, hata ukichoka wewe utoke huko umwambie nimebeba zege, lakini kama anakusudia leo afanyiwe lake, atakupeleka sehemu ambazo wewe utakuja na hisia tu, lazima analotaka lifanyike. Kwa hivyo mama alifanya kila aliloweza ili kutaka kutekeleza alilolitaka mama huyu. Subhanallah. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad hammat bihi. Huyu mama alikuwa na msimamo, aliazimia, alikusudia, alipanga kampeni zote. Walaqad, qad imeingia katika fi'lu madhi, kwa maana kitendo hichi ni cha uhakika. Mama hakuwa anajaribu wala mama hakuwa anampima Yusufu, bali mama alikuwa na msimamo kwamba lazima amvune Yusufu katika kile ambacho yeye amekitaka. Walaqad hammat bihi, mama aliazimia, ai hammati bimukhalatatihi, aliazimia na kukusudia kuchanganyika na Yusufu, an azmin, kutokana na azma, wa qasdin, na kukusudia, wa tasmimin, na kuwa na msimamo, azman jazima, msimamo wa moja kwa moja, ala alfahisha, kwamba yeye anataka kulifanya jambo hili. La yusrifuha anha sarifun, alikuwa na msimamo, hakuna chochote kitakachomuondosha asifanikishe jambo lake. Ndio walaqad hammat bihi. Sawa, alikuwa ameshajipanga hivyo mama, hakuna jambo lolote ambalo yeye alikuwa anafikiri kwamba linaweza likamuondosha katika malengo yake. Wa qasadati ijbarahu, mama alimkusudia kumlazimisha Yusufu ala mutawaatiha, ili Yusufu amtii mama huyu bilquwati, kwa nguvu, baada anistahakamat min taghliqil abwabi, baada ya kufanya vizuri katika kufunga milango. Wadaawatihi, na kumuita ila al-israi, afanye haraka, mimma idtarrahu, kutokana na jambo ambalo amesongeka nalo, ila alharbi ila albabi, kutokana na jambo ambalo mimma, kutokana na jambo ambalo idtarrahu, lilimlazimisha Yusufu ila alharbi, harabi, kwamba akimbie ila albabi. Mama alikwisha amua, alikwisha kupania. Yusufu akagundua kwamba mama hana maskhara, njia ya kufanya ni kukimbia kukimbilia mlangoni. Wahamma biha, kuna neno hammat, kuna neno hamma. Maneno haya mawili katika ilmu albadii kuna kaida inaitwa mushakala. Neno mushakala, neno moja lina herufi za aina moja na wakati mwingine kwa idadi hiyo hiyo ya herufi, lakini lina maana tofauti. Kwa hivyo neno hammati ya mama Zulekha sio hamma ya Nabii Allahi Yusuf, ni tafsiri tofauti kabisa. Tumefahamiana? Kwa hivyo mama aliazimia na kukusudia liwe. Wenyewe siku hizi wana msemo wa kusema mvua jua, liwe tu, liwe tu. Kwa hivyo mama ndio ulikuwa msimamo wake. Mama Zulekha jamani, eh? Tumefahamiana? Tafsiri iende kwa mama Zulekha. Tayib, wahamma biha, Yusufu kama mtoto wa kiume aliyokuwa hai, mwenye nguvu zake, mwenye hisia zake, malati nafsuhu ilaiha, nafsi yake na yeye ilimili, nafsi ilimili, kwa sababu Yusufu ni binadamu. Tumefahamiana? Kwa hivyo hamma ya mama ile ya kuazimia na kukusudia, hamma ya Yusufu nafsi yake kama mwanadamu ilimili kuangalia mtoto, masha Allah. Alafu mtoto wenyewe wanaokula mapema hivyo, ushafahamu eh? Mtoto wenyewe wanaokula mapema, alafu akoshe hata vyombo. Umefahamu? Kazi kubwa kwake ni kuchukua maji kwenda msalani kukoga, eh? Akirudi anakaa katika dressing, anatengeneza uso na mwili wake. Umefahamu? Mtoto kama huyo yakikukuta kama wewe, hayo unafanyaje? Sab'atun yudhilluhumullahu yauma la dhilla illa dhilluhu, kuna watu saba Mwenyezi Mungu siku ile nzito ambalo jua ataliteremsha, watu watazama kwenye jasho lao, lakini kuna watu saba watafunikwa katika kivuli cha arshi ya Allah. Watu hao saba miongoni mwao rajulun daatuhu mraatun dhatu mansibin wa jamalin, mwanamume aliyoitwa na mwanamke dhatu mansibin, kwanza ana cheo, wewe ukampata tu waziri, wewe unasemaje? Huyu katibu mkuu, ushafahamu eh? Mtu kama huyo, alafu akakufata mwenyewe maskani akakwambia nina kazi na wewe nyumbani, dhatu mansibin wa jamali. Alafu mtoto masha Allah akikujia usoni unaganda hapo hapo, akigeuka na wewe umeganda naye, umefahamu? Mtoto wa maana. Alafu unafika nyumbani kwake unaona ishara kwamba yeye anataka kuna kazi yake umtekelezee, na vitu vyote vya ishara kwamba amekuitia jambo hilo vinajionyesha. Alafu wewe ukathubutu kumwambia inni akhafu Allaha rabbal alamin, siko tayari, pamoja na kwamba nalipenda jambo hilo, lakini kulifanya kinyume na utaratibu wa Allah siko tayari. Umefahamu? Na mtu akikutafuta kama hivyo, hata pesa anaweza akakupa, akakwambia nitakupa gari ya kutembelea. Kama ulikuwa unauza popopo, anakwambia kuanzia leo marufuku kuuza popopo.
Takufungulia duka Mji Mkongwe kule, na wewe uzungumze na watalii, ushafahamu eh? Nitakutafutia kazi kwa watoto wako, watapata kazi. Alafu lakini anakwambia shida yangu mimi ni wewe, kumwambia inni akhafu llaha. Aliyopata ulinzi wa Allah eh? Wahamma biha Yusuf, na yeye nafsi yake ilimili, aimalati nafsuhu ilaiha, nafsi yake ilimili kwa huyu mama. Kwa nini ilimili? Bimuktadha tabiati albashariya, kwa mapelekeo ya tabia za kibinadamu. Ukiona vitu kama hivyo, lazima nafsi yako itatetemeka. Tumefahamiana jamani eh? Yusufu ni mwanadamu, ghaira annahu maasum. Tumefahamiana, lakini si kama maasumu, usifanye maskhara katika hali kama hiyo. Rafiki yangu kipozeo hapo ndo anakwambia mzigo unauona waziwazi. We